Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Mimi naitwa Saidi Tuntu na hapa nipo na Bwana Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data.
Yeah.
Vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, niko salama.
Uko vizuri? Uko ngangari?
Hakika, hakika. Niko vizuri inshallah.
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mungu.
Naam. Yeah.
Bwana Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, leo nataka tuiangalie Simba Sports Club.
Yeah.
Kama unavyojua Simba ni giant, ni magiant. Kwa magiant wa Afrika, basi uache kumzungumzia yeye.
Yeah. Yeah.
Tunaelekea tupo kwenye michuano ya CAF na approximately kabisa Simba wataenda kwenye hatua ya makundi. Sasa tunaitazamaje hatua hii Bwana Ramadhani MBWADUKE?
Tuntu kama hujaacha ukorofi.
Bwana Ramadhani MBWADUKE, tunajua Simba ni magiant bwana Afrika.
Kwa sababu kwenye mpira wa miguu na hasa makocha huwa wanafanya match by match analysis.
Ndio.
Wanajadili timu mechi baada ya mechi. Hatua ya makundi unazungumza ni hatua ya tatu kutokea sasa, kwa sababu wako katika raundi ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Wakitoka hii raundi ya awali, kuna raundi ya pili ya awali ambayo hapo wakishinda sasa ndo wanakwenda hatua ya makundi. Safari bado.
Bwana MBWADUKE, lakini kikubwa ni ambacho nakiona hapa, Simba anakutana na nani baada ya hatua hii kushinda?
Yeah. Yeah. Wakishinda Simba mfano dhidi ya Gaborone United, na wameanza vizuri, wameshinda 1-0 ugenini, baki tayari ni kama wametanguliza mguu, japo mechi haijaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikitokea wakapata sare yoyote kwa Mkapa, ushindi wowote, manake watasonga mbele. Wakisonga mbele wanakwenda kukutana na mshindi kati ya Nsingizini ya Eswatini au yani Nsingizini na Simba Bora zinakutana, mshindi wake ndo atacheza na Simba endapo Simba itashinda.
Renki zao zikoje hao?
Simba ni ya tano kwa ubora barani Afrika, anatoka katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Kama kipimo chako ni hicho, Simba shasonga mbele kwa sababu Eswatini wao ni ligi namba 27 kwa ubora barani Afrika.
Umeona sasa Bwana MBWADUKE bwana, kwa lazima tuende huko kwanza.
Lakini Zimbabwe nayo ni haimo kabisa katika viwango vya ubora barani Afrika, kwa sababu mnaangalia performance yenu ndani ya misimu mitano ili kuqualify kuingia katika orodha ya ligi bora, lazima muwe na timu iliingia hatua ya makundi katika misimu mitano kuanzia msimu uliopo. Sasa kwa sababu hiyo, kwa kuangalia viwango vya ubora, ni dhahiri uyasemayo kwamba Simba wana njia nyeupe ya kwenda hatua ya makundi, labda washindwe wenyewe. Wana kila sababu, kwa sababu ya wachezaji walio nao, mipango ya Simba, msuli wake wa kifedha kwa maana ukwasi wako vizuri.
Hakika. Ukwasi.
Kwa hiyo kwenye makaratasi Simba it's just a walkover, yani ni swala tu la muda ili kwenda hatua ya makundi. Lakini lazima tuheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mpaka mechi ichezwe dakika 90. Na hapa tunazungumzia mechi za nyumbani na ugenini.
Ndio.
Lakini kwa swali lako, kama itakwenda kama tunavyoona kwenye makaratasi, Simba miongoni mwa mambo ya kufanya, naamini ndio swali lako la kimsingi, wana mambo mengi chanya, mambo mengi mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwanza Simba uzoefu hakuna tatizo. Simba kikosi walicho nacho kina wachezaji bora sana ambao wengi ndio waliwezesha kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika. Lakini wameiongezea nguvu zaidi kwa kuongeza wachezaji wazoefu kwenye michuano hii. Neo Maema, ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns alicheza mechi 20. Lakini wana Rushine De Reuck ametoka Mamelodi Sundowns akaenda kucheza soka la kulipwa nchini Israel, yupo. Kuna wachezaji wenye kipaji, mshindi wa fainali za AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 Nabi Kamara yupo. Wana wachezaji wengi wazoefu, kina Alassane Maodo Kante ametoka CA Bizertin ya Tunisia yupo. Kuna Jonathan Sowah mzoefu ligi ya mabingwa, alikuwa na Medeama kundi moja na Yanga katika msimu wa 2023-24 yupo. Wakichanganyika na wachezaji wengine waliopo, unaona Simba iko imara sana. Changamoto ambazo wanapaswa wazifanyie kazi, mojawapo kubwa naiona mimi ni ya kubadilisha nafasi kuwa mabao. Simba na kocha Fadlu Davids msimu uliomalizika 2024-25 walifika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Simba rekodi waliojiwekea katika michuano hii ndiyo timu iliyokuwa ikitengeneza nafasi nyingi mno za kufunga katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi. Mechi sita huwa zinachezwa kwa sababu klabu zipo 16, makundi ni 4, si tunafahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Kila timu inacheza mechi sita sita za hatua ya makundi. Sasa kutoka hatua ya makundi kwenda robo fainali, kwenda nusu fainali mpaka fainali, Simba imecheza mechi 12. Simba ndiyo timu iliyofika kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi kuliko timu nyingine zote. Ilikuwa imepiga mashuti 180, wastani wa kupiga mashuti 15 kila mechi. Hakuna timu katika kombe la shirikisho ilikuwa inashambulia kama Simba.
Mm.
Cha ziada, hata ukichanganya na zile klabu zilizoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya 16 bora mpaka fainali iliyokutanisha Mamelodi na Pyramids, hakuna timu iliyokuwa inafika langoni kwa wapinzani na kufanya majaribio kama Simba, hakuna.
Mm. Hakika.
Lakini kwenye mashuti hayo mengi waliopiga 180, kwa sababu mashuti sio ushindi, takiwa kubadilisha hayo mabao, walifunga mabao 12 ambayo tunasema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni around 7% tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Simba ilikuwa ndio timu kwa mfano inapiga kona nyingi kuliko timu zote. Simba kwa wastani kwa inapiga kona 8 kila mechi.
Mm.
Hakuna timu ilikuwa inapiga kona nyingi kama Simba. Sasa haya wayabadilisha yawe mabao, kwa sababu mwisho wa siku mnafanikiwa kwa kubadilisha nafasi kuwa mabao.
Ndio.
Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba msimu uliomalizika ilikuwa timu ya pili kwa kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Watani zao wa jadi Yanga waliongoza kwa kupiga mashuti 360, 204 lenga shabaha, wakafunga mabao 83. Goal conversion rate ilikuwa 23%.
Mm.
Simba walifuatia kwa kupiga mashuti 320, 183 yamelenga shabaha, wakafunga mabao 69. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, goal conversion rate, ulikuwa ni 22%. Lakini kwenye kombe la shirikisho Simba uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around 7%.
Mm.
Wanatengeneza nafasi nyingi, hawazitumii kuwa mabao. Kwa mfano, katika mechi ya fainali walicheza dhidi ya RS Berkane.
Mm.
Tunatambua ilikuwa ni mechi ya changamoto nyingi, nafasi zilikuwa haba.
Mm.
Lakini kwa nafasi hizi haba, wakiwa Morocco, Simba alipiga mashuti 9. Hakuna hata moja ililenga shabaha.
Mm. Ni idadi kubwa sana.
New Amaan Complex pale Zanzibar, Simba alipiga mashuti 7. Moja ililenga shabaha, ndio lile alofunga Joshua Budo Mutale.
Mm.
Kwa hiyo mechi mbili walipiga mashuti 16, lilolenga shabaha moja, hawana goli. Hili ni eneo ambalo wanapaswa kuboresha kwa sababu walikuwa wanakosa baadhi ya nafasi za wazi.
Mm.
Simba ndiyo timu iliyokuwa miongoni mwa zile zilizoongoza kukosa nafasi nyingi za wazi baada ya kuzitengeneza. Kwenye ligi ya mabingwa lazima waboreshe eneo hili kwa kuhakikisha kila nafasi wanaotengeneza wanaitumia. Wakifanya hivyo itawapeleka mbali. Na kwa kukumbuka, kwenye ligi ya mabingwa kwa utaratibu wa CAF, hapa watazamaji wake itabidi watulie kidogo.
Ndio. Mm.
Mkiingia hatua ya makundi, utaratibu kwenye hatua ya makundi hapa panahitaji, sidhani kama ni akili la kukumbuka vya kutosha.
Panahitaji akili ya kutosha hapo.
Utaratibu wa CAF kwenye selection, wewe uwe kundi lipi, linaangalia viwango vya ubora.
Ndio.
Sasa kwenye viwango vya ubora, zile zilizoingia makundi zote, si zipo 16, kwa utaratibu wa CAF inazipanga kwa viwango vya ubora vilivyopo, ya kwanza mpaka ya 16.
Ndio.
Zile 4 za juu zinaitwa poti 1.
Ndio.
4 zinazofuata ambazo tunazungumzia sasa timu ya 5 mpaka 8 zinaitwa poti 2.
Ndio.
Zinazofuata zinaitwa poti 3, zinazofuata poti 4 ambayo ni zile ambazo unazungumzia timu kuanzia 13 mpaka 16.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa viwango hivi vya ubora vipo tayari hivi sasa tunafahamu.
Ndio.
Lakini zitakapofuzu hatua ya makundi, maana kuna timu zipo kwenye viwango vya juu vya ubora lakini hazijapata tiketi ya kuwakilisha nchi zao kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hazipo.
Hakika.
Zikiwa hazipo, maana zile ambazo zipo zinachukua nafasi yake. Si umenielewa vizuri?
Mm.
Maana wanaangalia tu zile zilizofuzu hatua ya makundi, halafu iliyokuwa bora zaidi inakuwa juu, inafuatia descending order kwa kupungua mpaka 16, alafu zinagawika 4 4, alafu ndo zinaitwa pot 1, pot 2, pot 3, pot 4.
Ndio. Mm.
Kwenye utaratibu wao wakati wa kufanya draw, kuchukua hii cheze na hii, chungu kimoja cha zinakuwa timu za pot 1, chungu kingine za pot 2, kuna za pot 3, pot 4.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwenye uchaguzi, ili kujua hii iko kundi A, ya kundi A maana yake utakuwa na timu ya pot 1, ya pot 2, pot 3, pot 4.
Ndio.
Kila kundi maana yake litakuwa na timu za pots zote 4.
Ndio.
Hapa tumeelewana vizuri tu.
Hapo tupo vizuri.
Sasa kwa kawaida timu zinazokuwa kwenye poti moja, yani zile ambazo ziko labda poti 2, hazikutani katika hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini zile za kundi moja zinaweza zikakutana kwenye hatua nyingine, kwa mfano robo finali, nusu finali, yani kwenda mbele huko. Lakini kwenye makundi hazikutani.
Mm.
Sasa hapa ndo napataka kuzungumza juu ya umuhimu wa Simba kuzingatia changamoto hii ya kwamba kama itakuwa inatengeneza nafasi kama msimu uliomalizika kwenye michuano ya CAF, izitumie kwa sababu inakwenda kushiriki hatua ya makundi ikifuzu ni ya kibabe sana, kwa sababu ya aina wapinzani wanaokutana nao.
Ndio. Ndio.
Poti 1 Endapo zote zitafuzu hatua ya makundi. Hapa msisitizo, sababu sio iliyokuwa juu kwamba ni lazima ingie hatua ya makundi, inategemea mechi zake wanazichezaje.
Ndio. Ndio. Hakika.
Timu zinazoongoza kwa ubora hivi sasa ukiziangalia kama zote zinafuzu, namba 1 ni Al Ahly ya Misri, namba 2 ni Mamelodi Sundowns, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 RS Berkane.
Ndio.
Mamelodi na ya kwanza ambayo ni Al Ahly, hizi hatua raundi ya awali hazishiriki, zinasubiri kwenye raundi ya pili ambapo zikishinda zinakwenda hatua ya makundi.
Ndio.
Esperance na RS Berkane tayari zimeanza vizuri katika michuano hii. Kama Simba walivyoshinda ugenini, ndivyo ambavyo hawa wa juu wamefanya vizuri.
Ndio.
RS Berkane mechi ya kwanza away wametoa 1-1. Esperance de Tunis wameshinda 3-0. Kwa hiyo tayari nazo zimetanguliza uwezekano wa kwenda hatua ya makundi. Zikienda hizi ndio poti 1 sasa. Za poti 2 zinapaswa kuwa kama zitafuzu hatua ya makundi ni Simba yenyewe, kuna Yanga, kuna Al Hilal Omdurman, lakini kuna Pyramids.
Ndio. Ndio.
Hizi haziwezi kukutana kwenye makundi kwa sababu zote zinakuwa kwenye poti 2.
Poti 2 zote, ndio.
Yes. Na Yanga imepata nafasi na Al Hilal Omdurman kwa sababu zenyewe Yanga ya 12 kwa ubora, Al Hilal Omdurman ya 11.
Ndio.
Lakini zile timu ambazo zipo juu hazijapata tiketi kwenye nchi zao. CR Belouizdad wangepata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa kutoka kwenye nchi yao, na maanisha Algeria, maanake wao wangekuwa juu katika zile pots, zingezuia nafasi kwa Yanga, kwa Al Hilal Omdurman ambao nayo ni ya 11.
Ndio. Mm. Ndio.
Kuna timu kama Zamalek.
Mm.
Zamalek iko juu kwa viwango vya ubora, lakini haina tiketi kutoka katika taifa lake la Misri kushiriki ligi ya mabingwa, inakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Kuna timu kama Wydad Casablanca imo katika top 10 za viwango vya ubora CAF, lakini haina tiketi ya kuwakilisha Morocco katika ligi ya mabingwa, kwa hiyo haimo.
Ndio.
Ndio maana unaona sasa katika zile za poti 2 Yanga wamo na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Poti 3 matarajio ni kwamba kuna Petro Atletico, kuna ASEC Mimosas, kuna FAR Rabat, kuna Orlando Pirates.
Ndio.
Kwenye poti 4 miongoni mwa timu zilizopo ni MC Alger ya Algeria, mabingwa Algeria, lakini kwa viwango vya ubora vya CAF kama zingine zote zilizotoka kuzitaja mbele zitafuzwa hatua ya makundi. Hii itakuwa poti 4.
Ndio.
Balaa linakuja vipi? Kwenye mpangilio sasa wa kufanya draw, kutakuwa na timu ya poti 1, Simba huyo mpinzani wake atakuwa kutoka poti 1 Al Ahly, Esperance, I mean Mamelodi Esperance au RS Berkane, endapo nazo zitafuzwa hatua ya makundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona huyo mpinzani mmoja wapo.
Ya wazito.
Poti 2 atatoka yeye. Kwa hiyo sio Yanga, sio Al Hilal Omdurman wala Pyramids, watakuwa na Simba. Poti 3 Simba atakutana na FAR Rabat ya Morocco, upo, au Orlando Pirates ya Afrika Kusini, au ASEC Mimosas ya Ivory Coast, au nimekwambia na FAR Rabat, Orlando, FAR Rabat, ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu ambazo ni miongoni mwa zile timu ambazo wanaweza kukutana nazo katika poti 3.
Ndio. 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 You. Ndio.
Upo.
Ndio.
Poti 4 kwa mfano imetokea MC Alger. Ikiingia MC Alger manake ni shughuli hapo. Kwenye zile za poti 3 nilisahau kutajia timu moja inaitwa Petro Atletico ya Angola.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa ni Petro, ASEC Mimosas, FAR Rabat au Orlando Pirates. Umeona zilivyokuwa nzito kwa sababu Orlando Pirates msimu uliomalizika wamefika nusu finali ligi ya mabingwa.
Zote nzito, ndio.
Upo.
Ndio.
ASEC Mimosas wanafahamika miaka yote ni washindani. FAR Rabat ya Morocco, timu kutoka Morocco, timu kutoka UNAF siku zote ni timu shindani haswa.
Ndio.
Lakini Petro Atletico ni wazoefu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ni mabingwa wa Angola. Kwa hiyo unaweza ukaona ni washindani haswa wanaenda kukutana nao. Ni katika hatua ambayo lazima nafasi ikipatikana ya kufunga itumiwe vya kutosha. Hili wakilifanyia kazi na hiyo na Simba kama itatua hatua ya makundi, kwa swali lako, inaweza kufika mbali zaidi na kutimiza mipango yake ya kuhakikisha ili la
Kama watalifanyia kazi hilo la kubadilisha nafasi kuwa, ndio.
kuwa mabao. Kwanza waendeleze kile walichokionyesha katika msimu uliomalizika kwamba wao wanacheza nafasi nyingi, sababu nasibu ya kufunga probabilities inaongezeka endapo mnafika mara nyingi. Sasa kufika haitoshi.
Hakika.
Simba kufika kwenye msimu uliomalizika kwenye michuano ya CAF imeonekana sio tatizo. Tatizo kuzibadilisha hizo nafasi ziwe mabao. Ni kazi kwake Steven Desse Mukwala, kazi kwake Jonathan Sowah, kazi kwake Kapombe, kazi kwake Alassane Maodo Kante, Neo Maema.
Ndio.
Nimewataja wote kwa sababu katika mpira wa kisasa wenye jukumu la kufunga sio tu wale tuliozoea anaitwa namba 9 labda.
Ndio.
Timu nzima anayepata nafasi kufika apate nafasi aitumie vizuri.
Sasa hilo wakalifanyia kazi na yeye wanaweza wakatoboa wakafanya vizuri zaidi kwa swali lako kutoka kuuliza, lakini wanakwenda kukutana na kundi ambalo lazima litakuwa na ushindani wa kutosha, kwa sababu no way timu zinazofuzu ni mbili. Sasa katika mbili hizi itakuwa mojawapo kati ya zile za poti 1 nilizozitaja au Simba au hizi za poti 3 ambazo ni nimekutajia Orlando, Petro Atletico, ASEC Mimosas, FAR Rabat au mojawapo ya poti 4 ambapo nimekutajia moja tu MC Alger, lakini zinaweza zikawa na timu nyingine.
Ndio. Ndio. US Alger, ndio.
Sasa hizi zote na uzito wake, mbili zitabaki, mbili zitasonga mbele. Simba iwe miongoni mwa zile mbili za kwenda robo finali na kisha itimize mipango yake kwenda nusu na kwingineko. Lazima changamoto hiyo ifanyie kazi. Mengineyo Simba ni wazee wa hizi kazi, wanafahamu vizuri, ni wazoefu.
Lakini bwana Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, Simba kufika robo finali sio story.
Yes, sio story kwa wao wenyewe kwa viwango vyao, kwa sababu 2018 19 walifika robo finali ligi ya mabingwa, wakatolewa na TP Mazembe. Dar es Salaam ilikuwa bila bila, kule Lubumbashi wakafungwa 4-1.
Ndio. Ndio.
Bao lao walifunga Emmanuel Okatu nakumbuka.
Ndio.
19-20 hawakufika, walitolewa mapema tu.
Ndio.
Lakini 20-21 walifika robo finali, wakatolewa na Kaizer Chiefs.
Ndio.
Walifungwa 4-0 Afrika Kusini, kwa Mkapa wakashinda 3-0, wakatolewa jumla mabao 4-3.
Ndio.
21-22 walifika robo finali kombe la shirikisho dhidi ya Orlando Pirates, walitolewa kwa mikwaju ya penalty baada ya kushinda 1-0 nyumbani, wakafungwa 1-0 away.
Ndio.
22-23 walifika robo finali, walitolewa na Wydad Casablanca, walishinda 1-0 kwa Mkapa. Walipokwenda Mohamed wa tano Morocco wakafungwa 1-0. Kwa hiyo mikwaju ya penalty wakatolewa.
Ndio. Ndio.
23-24 wakafika robo finali, wakatolewa na Al Ahly ilikuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa kwa msimu huo. Kwa Mkapa walifungwa 1-0, kule Misri walifungwa 2-0, jumla 3-0.
Mm.
Hiyo 23-24. 24-25 hawajaishia robo sasa, wamefika finali waliocheza dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Matokeo ya jumla wakafungwa 3-1, wakalikosa taji, RS Berkane wakatoa taji. Kwa hiyo ndio maana unaposema robo finali sio story, ndio facts zinaonyesha hivyo. Kwa Simba robo finali kuna kipindi mpaka wanataniwa mwaka robo.
Mm.
Sababu yani break ya kwanza robo. Msimu uliomalizika wamefuta hilo jina.
Mm.
Ukitaka kuwatania labda uwaite mwaka finali. Kwa sababu wamefika finali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtiririko huo, kwa hiyo trend msimu huu 25-26, manake Simba kwa vyovyote vile lazima mipango yao haiwi robo, kwa sababu watakuwa wajitendei haki. Hiyo robo sio story kwao, kama ulivyotoka kueleza, ni nusu finali ubingwa, sio?
Mm. Ndio. Ndio.
Na ndo character, ndio tabia, ndio sifa ya timu kubwa kubwa kama Simba.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio ni kuona vyovyote itakavyokuwa, imma fa imma, kocha awe Tuntu awe MBWADUKE, bado Simba inatakiwa walau ikifeli ishie robo finali ambayo ndo huwa inaishia, kwa sababu hii ni ligi ya mabingwa.
Mm.
Wala mwingine asiwe na jazba, wamefika finali wanaishaje robo?
Ndio. Ndio.
Ile kombe la shirikisho, hii ligi ya mabingwa.
Yuko kwenye ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo kama wanafeli ni robo kama kawaida yao, lakini wanao uwezo wa kwenda mbali zaidi, kwa sababu wameshathibitisha hilo katika kombe la shirikisho msimu uliomalizika. Wakienda na spirit ile, wanao uwezo wa kufika mbali, na kwa kuzingatia kwamba wana rasilimali ya kutosha eneo la kuchezea, benchi la ufundi Simba siku zote nimekwambia, njoo Tuntu utafanya vizuri, kwa sababu hata Fadlu Davids anatoa Simba hana CV ya kutisha kwenye mafanikio.
Ndio.
Kwa sababu gani? Akiwa head coach kwa timu mbalimbali, ama kama caretaker ama kocha mkuu rasmi, aliongoza mechi 96, kashinda mechi 32, sare 32, kafungwa 32.
Mm. Kwa wewe Simba njoo, CV utaikuta.
Ila alipotua Simba, wow, ndio maana leo hii anahusishwa na klabu nyingi ikiwamo Raja Casablanca na timu nyinginezo, kwa sababu ndani ya Simba kakuza wasifu wake kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sio yeye tu, wengi waliopita pale. Venjabro katua Simba tangu azaliwe hajafundisha klabu ya hadhi kubwa kama Simba. Nazungumzia klabu, sisemi timu.
Ndio.
Timu alishafundisha timu ya taifa ya Zambia, akumaliza hata miezi 8 walimtimua, lakini alishakuwa kocha msaidizi timu ya taifa ya Cameroon, ila kuwa kama head coach wa klabu, alikuwa klabu kubwa ilikuwa ni inashiriki Gama Ethnic, ligi daraja la 4 Ugiriki, ndio CV yake.
Ndio. Mm.
Simba wakamwamini kwa mipango yake na uwezo wake, akathibitisha ubora ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Venjabro sasa hivi ni miongoni mwa makocha wakubwa waliowahi kufundisha barani Afrika, akiwa ni raia wa Ubelgiji. Akapata timu akaenda nchini Morocco, klabu ya nadhani FAR Rabat, lakini alienda Morocco.
Mm. Mm.
Wasifu wake umekuwa akiwa Simba.
Sasa kwa hiyo Fadlu Davids naye wasifu wake umekuzwa zaidi akiwa Simba, maana ametoa Simba akiwa ametoka kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Raja Casablanca. Sasa Fadlu aende kweli Raja, alafu kocha Papa Mbwaduke Tuntu
Leseni mnayo?
Huo mtihani. Mimi ni kocha lakini sio wa level zile za kina Fadlu, sio za kina Gamondi.
Ndio. Ndio.
Lakini imetokea tu afumbe macho, mfano CAF ameruhusu, uwe wewe niwe mimi.
Ndio.
Simba na mipango yake na namna ilivyo na wachezaji wake imeonyesha makocha, nimekutajia mfano, wamefika hawana wasifu wa kutisha na bado Simba ilifika mbali. Ndio walichokionyesha hapa katika kuanzia msimu wa 2018-19. Baadhi ya makocha wamekuza wasifu wao wakiwa Simba. Mmoja wapo ni Fadlu, mmoja wapo ni Venja Bro. Nimetaja tu mfano. Yeah.
Ramadhani MBWADUKE, umeeleza vizuri kabisa ni kwa namna gani Simba wanatakiwa wajiandae kwenda kubadilisha zile clear chance na kuwa goli na kuwa magoli.
Yeah. Yeah.
Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran jazilan.
Naam, so dakta.
Yeah.